Katika video ya leo tuna swali la dondoo katika Mapambazuko ya Machweo, na swali lenyewe ni tuwe watulivu jamani, subira huvuta heri, mgeni wetu atafika wakati wowote kuanzia sasa. Subira, subira, subira ndugu zangu. Na swali la a, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la b, tambua mbinu mbili za kimtindo katika dondoo, alama 2. Swali la cha, eleza sifa za mgeni anayetarajiwa kwa mujibu wa dondoo hili, alama 6. Na swali la da, eleza dhamira ya mwandishi wa hadithi hii ama wa hadithi Msiba wa Kujitakia, alama 8. Tuanze na swali la a ambalo ni eleza muktadha wa dondoo hili. Maneno haya ni maneno ya mfawidhi ambaye kwa kimombo anaitwa MC, na anazungumza na wananchi ama wasemewa ni wananchi ambao wamekwisha wasili katika hafla ya kuapishwa kwa Sugu Junior, na mahali ni kiwanjani Mamboleo, na mfawidhi anawaomba wananchi kuwa na subira kwani mgeni Sugu Junior amechelewa kufika katika sherehe ya kuapishwa kwake. Swali la ba, tambua mbinu mbili za kimtindo katika dondoo. Mbinu ya kwanza inayojitokeza ni methali ambayo ni subira huvuta heri. Mbinu ya pili inayojitokeza ni takriri ambapo neno subira limerudiwa rudiwa mara kadhaa. Na mbinu ya tatu inayojitokeza ni mdokezo ambapo katikati ya neno subira kuna mdokezo pale. Swali la cha, eleza sifa za mgeni anayetarajiwa kwa mujibu wa dondoo hili. Mgeni anayetarajiwa kwanza ni Sugu Junior, na katika sifa zake ni fisadi, ambapo kama tunavyoona anawaacha wananchi waliompa wadhifa kutaabika wala hajali maslahi yao. Anatoa uongozi kwa njia za kifisadi kwani si chaguo la wananchi. Katika sifa zake pia ni mbadhirifu, ambapo kama tunavyoona anatumia visivyo hela za jimbo la Matopeni. Anawalipia nauli kwa mfano viongozi wa majimbo jirani kuja katika sherehe za kuapishwa kwake, na sherehe zenyewe hawaji. Pia katika sifa zake ni mwenye tamaa, ambapo kama tunavyoona ana tamaa ya uongozi na anatumia kila njia kuhakikisha ametoa uongozi japo si chaguo la wananchi. Pia katika sifa zake ni mnafiki, ambapo wakati wa kampeni anajinasibisha na watu na hata kuwa karibu nao ili kupata kura zao. Anapopata mamlaka anajitenga nao. Swali la da, eleza dhamira ya mwandishi wa hadithi Msiba wa Kujitakia. Na moja katika dhamira ya mwandishi ni kuwaonya wapiga kura dhidi ya kuwachagua viongozi kwa kutegemea misingi ya kikabila na zawadi wanazowapa, na badala yake kutumia vigezo muhimu kama uwajibikaji. Pia anadhamiria kuwatoa matongo wananchi wanaozozana kwa sababu ya misimamo yao tofauti kuhusu viongozi, kwani mwisho wa siku ndio wanabaki katika taabu. Pia anadhamiria kuwakanya viongozi wanaotoa uongozi kupitia mlango wa nyuma na kuendeleza ukoloni mambo leo na udikteta, kwamba siku yao ya kulipia maovu yao itafika. Pia anadhihirisha hali halisi inayowakumba Waafrika na binadamu kwa jumla kutokana na maamuzi yao wenyewe. Mwisho kabisa anasawiri utofauti uliopo katika jamii nyingi kutokana na tofauti za kiuchumi kati ya watu.